Yes, inakuwaje? Mimi naitwa Double 13 wa 69 Media. Hope so uko vizuri na uko good kinomanoma, na tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media. Bana, hivi karibuni moja kati ya mabifu ambayo yana trendi sana ni sakata la Ibraah pamoja na msanii Bando ambao hivi karibuni wamekuwa na mitafaruku kwenye mitandao ya kijamii huko. Taarifa ni nyingi sana, mara huyu kamwibia wimbo mwenzake, huyu kaenda kamjibu kwenye mitandao ya kijamii, so story ikawa ni hivyo. Lakini pia tukaona baadhi ya watu, wadau wa muziki, mashabiki, wengine pia ni malegend kwenye game, wakawa wanatoa maoni yao juu ya hiki kitu ambacho kinaendelea baina ya Ibraah na Bando MC. So nikapita kwenye kurasa ya Wakazi ambaye ni moja kati ya rappers alive wanafanya vizuri katika muziki wa Bongo na pia kazi zao pia wanafanya huko nje ya mipaka ya Tanzania. So nikasema ngoja nipite nione Wakazi ameandika kitu gani juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa wadogo zake. So nikapita hapa Wakazi kupitia kwenye kurasa wake wa Instagram akawa ameandika hivi: nimefuatilia hii sakata ya hawa madogo zetu Ibraah na Bando MC na kuishia kuhuzunika kwamba yote tunaojaribu kuelimisha hawaingii na hawayazingatii, au labda ni mitafaruku feki ya kutaka kuhakikisha kazi zao. Maana wengine wanasema hata ishu ya uandishi wa Power ni mchongo. Kama mmepishana kweli, basi tafuteni wanasheria na madai yaende kiurasmi badala ya kujaibisha na kudhalilisha ukosefu wa elimu ya biashara mnaoifanya. Wimbo unamilikiwa na aliyeutunga na aliyeugharamia. Walioutunga ni wawili, beat na lyrics. Aliyegharamia anaweza kuwa msanii aliyeimba au lebo inayosimamia. Haki ya mwenye beat anabaki nayo hata kama ulimlipa studio time, unless haikuwa kwa maandishi kukupa exclusive rights za beat yake. Ndio maana P-Funk aliweza kuwa Chameleone beat ya Nitakusaidiaje ya Professor J, ingawa Professor J alilipia na wimbo ni wake. Ukimshirikisha msanii kwenye wimbo ama kolabo, kwanza kuna maelewano ya wewe na yeye, ila pia hadi kazi itoke kuna maelewano ya wewe na lebo inayomsimamia ambayo ina haki miliki za kazi yake. Kama hana lebo ni independent, basi unakubaliana na yeye tu. Unaweza kubakiana na artist ukamlipa hela halafu lebo ikagoma wimbo usitoke. Ila kama mmekubaliana na msanii shirikishi ametunga mashairi pia, sio tu umetumia sauti yake, ina maana na yeye anaingia kwenye umiliki wa wimbo upande wa utunzi. Inapaswa percentage ya utunzi wake iainishwe kwenye kitu kinaitwa split sheet, ili mirabaha ikija ijulikane kiasi gani kinaenda kwake. Split sheets hizo unazipeleka COSOTA na kwa distributor wa digital platforms pia, ili wafanye magawio kulingana na makubaliano yenu. Huwezi mdai mtu haki yako ya wimbo ambao umetoka hata digital platform haujapokea hela. Kama msanii alitaka advance money, alipaswa kusema awali na pasenti anayotaka iainishwe kwenye awali kabla ya wimbo kutoka. Huu ujinga wa kushusha nyimbo YouTube ni utoto na ushamba. Acheni kujifanya mnalinda na kutetea maslahi yenu wakati hamfanyi mnayopaswa na hamjui biashara yenu inafanyaje kazi. Alafu mwisho akamaliza kwa kuandika the leader. So hii ni taarifa ambayo alikuwa wameshare Wakazi baada ya issue ya Ibraah na Bando kuwa imeiteka mitandao kinomanoma. So Wakazi kama bro akaamua ingilie kati, na issue nzima ambayo ameongelea hapa ni issue nzima ya kuwa na elimu ya hiki ambacho wanakifanya, kwani ilikuwa sio poa kwa yeye kwenda kushusha wimbo Ibraah kwenda kushusha wimbo wa Bando ilikuwa sio poa kabisa. So kwa upande wake anaona katika afya nzima ya muziki, yani hili jambo aliko poa na kurudishana nyuma. So hayo ndio maneno ambayo ameandika Wakazi, lakini pia na wewe una nafasi ya kuandika maoni yako hapo juu ya hiki ambacho kinaendelea baina ya Ibraah na Bando MC. Hivi kwa upande wako unahisi nani anazingua katika hili jambo na nani yuko sawa? Yani unapewa nafasi ya kukaa na mmoja kwamba simama naye huyu ndio yuko sawa, unasimama na nani kwenye hili beef ambalo linaendelea sasa hivi baina ya Bando MC na Ibraah? Mimi naitwa Double 13. Hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama kengele kwa mwanafamilia kabisa 69 Media. I go sign out. I'm signing out. I'm out.